Na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo watoto tumekuwa ni sumu ya kuwaua wazazi, ila wazazi ndiyo walioinunua hiyo sumu na kuichunga ndani. Narudia kichwa cha somo: watoto tumekuwa ni sumu ambayo inasababisha wazazi wetu wafe mapema, lakini hiyo sumu aliyeinunua na kuihifadhi ni mzazi ama ni wazazi. Swali langu kwako, hata kabla hujaendelea kutizama hii klipu, swali yangu kwako, nani alaumiwe katika hali hiyo? Ni mzazi aliyenunua sumu na kuitunza ndani, ama ni mtoto aliyechukua sumu na kumwekea mzazi? Nani alaumiwe? Najua kwa hapa huwezi ukanielewa mapema. Nitataka nikwambie, elimu ya mwanzo anayopewa mtoto, huo ndio msingi. Na kama jinsi tunavyojua, mimi nilianza kujenga nina umri wa miaka kama si 17 hivi. Nilikuwa tayari ni fundi, nilikuwa najenga nyumba hizi za matofali kule kwetu. Sasa tunajua fika kwamba msingi ukipinda, nyumba inafuata msingi, nyumba itapengama. Malezi ya mzazi ya awali yakiwa sio mazuri, ujue mtoto huyo akuwe vyovyote vile anakwenda kuharibika mbeleni. Sasa hapa nitakwenda kuzungumza sababu tano zinazosababisha watoto wasishikike tena. Uone vyanzo vitano ambavyo wazazi wanasababisha kwa kuvuruga watoto. Haya yote matano hapa nitayazungumza ni mambo ambayo nyie ambao ni wazazi mnahisi ya kwamba huko ndiko kulea vizuri, hiyo ndiyo haki ya mtoto, lakini kumbe mnawaharibu watoto. Kabla sijaingia kwa mambo ya matano, nikuulize tu, hivi uliwahi kujiuliza kwa nini watu wote ambao walikulia mjini wanakuwa wana tabia chafu chafu nyingi? Kwa nini asilimia ya watu wengi waliokulia kwenye miji ya kuendelea, kwa nini wanakuwa na tabia chafu chafu sana? Bwana asifiwe. Kwa sababu ukija kuangalia kiasili, wanaobaki na maadili kabisa ni wenye kuishi vijijini, ndio ambao wanabaki na maadili. Si wengine tulikuwa tunasikia Marekani watu wanatembeaga uchi, tulikuwa bado hatujaona, lakini leo tuko huku tunayaona wazi, watu wanatembea na michupi nje. Kwa hiyo tunayaona wazi, si kana kwamba ni ndoto tena, inakuwa ni live, tunakuwa tunaviona wazi. Sasa hadi mtu afikie kuharibika kiwango hicho, unafikiri chanzo ni nini? Chanzo ni msingi. Msingi waliojengewa na wazazi wao ndio ambao umeharibisha hadi watoto wao kuwa jinsi walivyo. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza, msingi utakayemjengea mtoto wako ndio utakayemharibu ama kumtengeneza. Unajua kuna malezi mengine tunayaiga, tunakosa kujua yamesababisha nini kwa walioyafuata hayo malezi. Mimi ngoja tu nikwambie, usifuate kila kitu kwa sababu unakiona kwamba ni chema, lakini fuata kitu baada ya kufanya uchunguzi wa kina ya kwamba kwa malezi haya yametokeza nini mbeleni. Unapokuwa unataka kufanya kitu, uwe hata na picha ya uongo uongo ya matokeo ambayo unayatarajia mbeleni. Bwana asifiwe sana. Mfano, ukitaka kuoa binti, hata kama sio yule ambaye unamfikiria ndani yako, lakini unakuwa una picha tayari kwamba huyu atakuja kuwa hivi, licha kwamba atakuja abadilike. Sasa shida sisi tumeamua kuingiza watoto kwenye mfumo fulani wa malezi ambao hatujui matokeo yake kesho yakoje.
Na kurudisha tena mwanzoni, jiulize kwa nini watu wote waliokulia kwenye miji ya kuendelea ama wa Marekani, wa Australia, wa Canada na watu wote ambao wanajiita kwamba wao wana teknolojia zenye kuendelea, kwa nini wote wana tabia chafu asilimia 95? Kwa nini? Msingi umeharibika. Kumbuka anazungumzia swala la watoto, tumekuwa ni sumu ya kuwaua wazazi, lakini sumu hiyo ni wazazi ndiyo walioinunua na kuitunza ndani. Nafikiri kwa hapa umeanza kunielewa. Sasa sababu ya kwanza inayopelekea watoto kuharibika, moja, ni upendo wa wazazi ama upendo wa familia wa kinafiki wanaouonesha kwa watoto wao ilhali wakiwa bado ni wachanga. Ninapozungumza wachanga, si kana kwamba ndo bado angali ule wa muberso. Nazungumza mchanga, mtoto yoyote mwenye umri wa kuanzia miaka 2 kwenda hadi 15, 16 hapo. Kwenye umri huo kuna upendo ambao wazazi wanauonesha kwa watoto. Mimi nataka nikwambie nyinyi, mimi najua nyinyi mnafikiria kwamba kuwanunulia watoto simu, kuwanunulia watoto vimini, kuwanunulia watoto chochote kile wanachotaka kwamba huo ndio upendo. Imagine mtoto ana umri wa miaka 14, umeanza, tuseme kwanza miaka 10, umeanza kumzoeza simu. Unajua kwenye simu kuna mambo mangapi? Ndio maana wazazi wengine mtoto amekomalia simu zaidi hata kumshinda yeye. Mtoto ameanza kutizama vitu vya hatari kwa simu na mzazi hajui kabisa. Maana mimi najua wazazi wetu wengi mambo ya simu ni shida, lakini watoto tayari wametambuka hiyo level, na yote hayo yamesababishwa na wewe. Unafikiri kwamba kumpenda mtoto ni kumnunulia simu, kumpenda mtoto ni kumnunulia tablet, kumpenda mtoto ni kumnunulia vimini. Sijakwambia kwamba kumnunulia mtoto kitu anachokitaka ni vibaya, lakini jiulize kina manufaa gani kwa ajili ya umri na maisha yake. Mfano, mtoto wa umri wa miaka 12 unamnunulia simu, aongee na nani? Yesu asifiwe. Aongee na nani? Nataka nikwambie, tabia inajengeka kwa kusikia, kwa kuona na kwa kugusa. Unapompa mtoto wako simu, hata kama ukuwe uko naye kwenye nyumba moja, ukiona tabia imeanza kubadilika, ujue simu inamfundisha. Aya, nakwambia tu mimi binafsi nakwambia mambo ambayo tuliyaishi mengi, si kana kwamba nakupiga tu ni story, nakwambia mambo ambayo tuliyaishi. Tunajua kwamba simu inafundisha. Sasa unapomnunulia mtoto simu, jaribu kuwa na control. Usisemi kwamba ni upendo tu ninakupa. Sasa unakuta wengine eti upendo ni kumnunulia mtoto hivi ambavyo wenyewe mnaita kwamba vinampendezesha, mnunulia mtoto vimini, vinguo vinashika makalio, ndo unamnunulia mtoto hapo kwa kudai kwamba unampenda. Hapo inakuwa ni chanzo cha uharibifu wa watoto. Kwa sababu ya kwanza ni upendo wa kinafiki walionao wazazi. Wao ndio wanawaharibu watoto pasina kujua. Ndio maana nimesema sumu walioinunua wenyewe leo imewaua. B. Kingine ni kutekeleza ama kuwasikiliza watoto katika chote wanachokiambia, chochote wanachokiongea. Wao wanawatekeleza watoto kwa kutaka kuonyesha kwamba wanajali. Yesu asifiwe. Shida tunakuwa tunasikiliza sana. Kama mzazi uwe rafiki, umsikilize mtoto, lakini mfanye ajue akienda yaliyo kinyume na maadili atakungutwa fimbo. Yesu asifiwe. Akienda yaliyo kinyume na maadili apigwe fimbo. Kwa hiyo kingine, tunawasikiliza sana watoto, yaani kila chochote wanachoongea lazima tuwatendee.
Papa, ninunulie simu tayari, hata hujajua manufaa gani, ninunulie gari tayari. Okay. Lakini tumewaharibu watoto wenyewe. Cha tatu, kutokutaka kuwaonya watoto ama kuwapiga watoto. Kutokutaka kuwaonya watoto ama kuwapiga watoto kwa kizingizio cha kusema bado wapo kwenye umri ya utoto, yaani ungali utoto ndo unamsababisha afanye hivyo. Wasomi wanatuambia tabia yoyote ikienda siku zaidi ya 21 inakuwa sio bahati mbaya, imejengeka kwa tabia ya mtu huyo. Kitu chochote kikienda zaidi ya siku 21 wanasema inakuwa ni tabia ya mtu. Sasa nyewe mnasema vya kupigana vishapita na wakati. Biblia iliposema katika Methali 23:13 ya kwamba usimnyime, hebu nikusomee hapa Methali 23:13 anasema, Methali 23:13 anasema, usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Usimnyime mtoto mapigo, kwa kuwa ukimpiga mapigo hata kufa. Ila pia hapa sija kuambia kwamba ndo mpige mtoto bila sababu. Mpige mtoto mahali anapostahili kupigwa, sio kwa sababu tu Biblia imesema ndo uonee mtoto utakuja tu kumgondesha bure. Yesu asifiwe. Lakini naomba ujue kinachowafanya hadi wengine wafikie kugusa watoto kwenye mwili ni baada ya kuharibu katika upendo wa kinafiki. Sasa wanapoanza kutenda yaliyo kinyume, ndo hasira zinapanda. Sasa kitendo cha hadi mtu kuchukua hatua ya kumpiga mtoto ni baada ya kuona hasira imefika mwisho. Hauna tena cha kumshauri, hauna tena cha kumwambia. Kwa hiyo unaona dawa ni kumpiga. Lakini mimi nataka tu nikwambie matokeo, yani kinachosababisha mtu apige ni kwa sababu ulishindwa kushauri ama mtoto alishindwa kushauriwa. Kuna mawili, wewe kumwambia mtoto ama mtoto ulimwambia hakusikiliza. Lakini najua kwa asilimia nyingi watoto wanakosea kwa sababu hawajaambiwa. Mama zetu na baba zetu walikuwa wakiketishwa chini na babu zetu, lakini sisi leo miaka na mitano ipite, hakuna kikao cha familia, hakuna watu wanahonywa, hakuna watu wanaambiwa inatakiwa mwishi hivi. Mimi najua familia nyingi ndivyo jinsi zilivyo, hata kama hapo mnaweza mkacomment labda hiyo ni familia yako tu. No, familia nyingi ziko hivyo. Mimi najua familia nyingi ziko hivyo, ndio maana vijana tunakuwa hatueleweki. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpige mtoto anapokosea, mpige mtoto, simnyime mtoto fimbo, mpige. Akifanya upumbavu mpige. Kikubwa tu ni kwamba mpende mtoto, muoneshe upendo, lakini mfanye akujue ya kwamba pale anapokosea akufahamu kwamba baba ni mkali, mama ni mkali. Hiyo itakusaidia sana. Sasa nyie mnaona kwamba kuwapiga watoto ni dhahabu, hawawezi wakapigwa. Nimekwambia swala la Wamarekani wanaharibika kwa sababu hiyo hiyo. Hawajafundishwa kupiga, wanafundishwa kupeleka kwenye serikali. Serikali hawafundishi. Ukibisha, peleka mtoto wako kudaycare ama kuchild support huko, sijui ambapo wanachukuaga watoto huko, arudi ndani ya miaka 2 tuone kama atakuheshimu. Huko ndio tunajua kama wanafundisha ama wanazidi kuingiza upumbavu ndani ya akili za watu. Serikali ya Marekani inaharibu watoto, wala haitengenezi watoto, kwa sababu pale wanapoamua shuleni waingize elimu za kusema ya kwamba watoto wasomee ulesbian, wasomee ugei, hao hawana nia ya kutengeneza watoto hao, hawana nia ya kutengeneza watoto. Ndio maana nakwambia uko huru, uko huru kufanya chochote. Basi tunatakiwa tuchukue attention sisi kama sisi kabla watoto hawajaingia hatarini. Watoto wote wa Kimarekani wote wameharibika, Tumesoma nao, tunatumika nao, tunawafahamu vizuri, na hata wazazi wetu mnawafahamu vizuri. Mimi nawaambia sababu iliyosababisha wawe vile, msingi waliojengewa. Sasa nyie nao mmefika Marekani, mmefika kwenye miji ya watu hii, mmeanza kuachia watoto wenu waishi sawa sawa na tabia za hapa. Kesho kesho kutwa tutashuhudia watu hatari mitaani. Chukua tahadhari, utakayepata neema tu ya kunisikiliza, chukua tahadhari. Lakini pia tuma klipu hii kwa wazazi, tuma hii kwa wazazi. Najua ulimwengu wakati mwingine nawakera katika mengi, lakini hii tuma kwa wazazi, hii tuma kwa wazazi. Pointi ya 4 ni kitendo, ni pale mnapokuwa mnawapa watoto uhuru sana, yaani mnawaweka watoto uhuru kiasi kwamba wanaweza wakafanya lolote. Mnasema Marekani ni mji wa uhuru, mwana afanye chochote anataka. Ndugu mlinzi, mwisho matokeo yake kabisa, wanaoweka mtoto uhuru ni serikali, lakini uhuru huo ukimwingiza kwenye hatari, atakayehuzunika sana ni mzazi. Naomba niwaambie, serikali hizi za hao wazungu ni za kipumbavu sana. Nishakwambia, anakwambia ukiwa na miaka 18 uko uhuru kufanya chochote, lakini uhuru huo kupita kiasi, ashikwe kwenye kesi ya ubakaji ama kesi ya ulevi, akifungwa, wewe niambie, hao waliomweka huru watamweka huru? Yesu asifiwe. Hao waliomweka huru watamweka huru? Mwisho wa siku atakayebaki na maumivu ni wewe. Chukua hatua ya kulea mtoto wako vizuri. Achana na maneno ya kiki ya serikali za Marekani. Hawa wanazungumza tu, lakini wanakuwa wanatega. Yesu asifiwe. Wanazungumza maneno yao, wanazungumza mambo yao, usimpige mtoto, ila wanakuwa wanatega. Anakuambia usimpige mtoto. Mtoto anapoendelea kuwa na hali mbaya, ukiendelea kumfokea, wao wanakuja tena kumchukua yule mtoto. Bora ukakungute tu sana, kanyooke. Yesu asifiwe. Somo ni kinacho wazazi, watoto tumekuwa ni sumu ya kuua wazazi, lakini sumu hiyo ni wazazi ndio walioinunua na kuihifadhi. Tunaendelea mbele. Uhuru kupita kiasi, watoto wanakuwa uhuru sana, wanafanya chochote, wanavaa chochote, na wazazi wanasema tuko Marekani. Wanafanya chochote, mnasema tuko Marekani. Haya, sasa nimalize kwa kusema pointi ya mwisho hapa. Ya mwisho ni mmesahau neno moja kubwa sana, ambao ni pointi niliamua niweke ya 5, ile ilifaa kuwa ya kwanza. Zaidi ya yote, wazazi mmewasahau watoto kwenye swala la sala na ibada. Unajua zamani tulikuwa tunapelekwa kwa Sunday school. Tunapelekwa Sunday school, tunarudi. Hata mzazi akitaka kwenda kanisani unakuta tunalia kwenda. Ila leo inakuwa siku ya ibada, mtoto anaachiwa tablet, mzazi unaenda ibadani. Siku za ibada, mtoto ameachiwa tablet, mzazi unaenda ibadani. Nishakwambia imani huja kwa kusikia. Kwenye Mathayo 19:14 Yesu anasema, acheni watoto wadogo waje kwangu. Lakini nyie watoto wadogo hamwapeleki tena kwa Yesu, mnawaacha ndani mwenu. Ukiuliza wangapi wanaenda na watoto kanisani, utakuta ni wachache sana. Na hata wakienda nao kanisani, utakuta tu watoto wameachiwa tu mahali huko, hawana mwalimu, hawana chochote, wako tu huko, wako busy huko na michezo. Kama wazazi wetu, kama babu zetu walipumua, Ni kwa sababu hawakuwaacha watoto wao kwenye misingi ya kimungu. Yesu asifiwe. Ndio maana imeandikwa katika Methali ya 22:6 kwamba mlee mtoto kwenye njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini pia katika Isaya 54:13 anasema watoto wenu wote watafundishwa na Bwana. Kwa hiyo niombe ili nalo pia tulikumbuke kwa upande mwingine. Watoto sio wa kuacha nyuma kwa swala la ibada. Wapelekeni watoto kwenye maeneo ya ibada, kwa sababu katika kusikia neno la Mungu pengine wanaweza wakawa ni watoto wako na nafuu. Watoto wa Kimarekani hawaendagi ibadani, ndio maana wote wameweuka. Yaani elimu wanayoichukua wao ni ile ya mtaani tu. Leo inakuwa watoto hawaendi kanisani hata. Yaani unakuta sema Mungu. Basi nikwambia pointi 5. Nikwambia moja ni upendo feki walionao wazazi. Mbili, nikakwambia ni kusikiliza sana watoto kwa mahitaji ambayo wanayozungumza wao. Nne ni kutokutaka kuwaonya ama kuwapiga. Tatu ni kutokutaka kuwaonya ama kuwapiga watoto. Nne ni kuwaweka watoto uhuru kupita kiasi, na tano ni kuwasahau watoto kwenye swala nzima la sala na ibada. Note bien, kwenye malezi yote haya imekuwa ni sababu ya kuzalisha kizazi kisichoeleweka. Yaani tunazalisha wahuni, wazinzi, watu wenye kuwa na kiburi, watukanaji. Kwa nini? Kwa sababu msingi wetu ndio huu ambao nimeweza kuzungumza hapo kwa juu. Kwa haya niliyoyaongea hapa, hatuzalishi mtu yeyote mwenye kuwa na akili timamu ndani. Haya niliyozungumza hapa ndiyo ambayo Marekani asilimia nyingi ya watu wao wanalea watoto wao. Ndio maana hawajawahi kuzalisha kizuri hata siku moja. Yesu asifiwe. Ndio maana hawazalishi kizuri hata siku moja. Hata hapa nikikwambia, watu wengi maarufu ambao wako hapa Marekani asili yao kabisa sio hapa, wametoka nje. Wametoka nje. Sasa chanzo cha magonjwa, nikwambie maneno haya mawili. Chanzo cha magonjwa ni mawazo kupita kiasi, na chanzo cha kifo ni maumivu kupita kiasi. Narudia, chanzo cha magonjwa ni mawazo kupita kiasi, na chanzo cha kifo ni maumivu kupita kiasi. Nimesema watoto tumekuwa ni sumu ya kuwaua wazazi, lakini sumu hiyo wazazi ndiyo walioinunua na kuihifadhi ndani. Wazazi wametulea kwenye misingi ambayo nimezungumza hapa mbele. Wanatupenda, wanatununulia simu, wanatuweka uhuru, hawapendi kutupiga. Huo ndo upendo wenyewe ambao wenyewe mnasema upendo. Hawatupeleki kanisani, huo ndo upendo. Matokeo yake tumeanza kuishi tunavyojisikia. Baada ya mzazi kuona umri, maana target ya wazazi wengi ni kwamba atabadilika akiwa mkubwa. Hicho ndicho wengi mnachofikiria, kwamba atabadilika akiwa mkubwa. Mtoto mleavyo ndivyo atakavyokuwa. Tanzania wanasema samaki ukunjwa ili hali bado ni mbichi, akishakomaa ukitaka kukunja atavunjika. Kitendo cha samaki kuvunjika ni pale unapotaka kumshauri mtoto ameshakuwa mkubwa. Matokeo yake atapigia polisi kwa ajili yako, matokeo yake atakupiga, matokeo yake atakutukana. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kumlea, ulishindwa kumkunja wakati bado ni mtoto. Na baada ya kuona mzazi anatukanwa na mtoto, mzazi anajibiwa vibaya na mtoto, msongo wa mawazo unakuja. Ndio maana asilimia 95 ya wazazi wetu wanaumwa ugonjwa wa presha. Si kana kwamba wanalogwa.
Nishakwambia si kana kwamba wanalogwa, walijiloga wenyewe. Wengi walijiloga wenyewe. Of course kuna ambao pressure ziliwatokea kwa ajili ya stress za kwenye ndoa, kwa sababu waliingia kwenye ndoa bila hata kupangilia. Basi mume akasumbua, mke akasumbua, mawazo yakaja, pressure hiyo hapo. Lakini wengine haswa watoto, anapoona mtoto alivyomkuza, alivyomnunulia masimu yale matableti, unasikia lizazi linasema kisi nilikukomalisha wewe. Unajiuliza, kununulia simu, kununulia vimini ndio kunikomalisha? Sasa haya yote haya, mimi niombe, baada ya haya yote kuwa hivyo, baada ya hizi zote tabia kwanza sasa kujionyesha sasa kwenye uwasili na umri, ndo hivyo inaenda sasa. Ndo hapo sasa mzazi anasema hapa nimeomba, mawazo yanakuja, na shetani achezi, anatafuta upenyo mdogo ili atoe matokeo makubwa. Bwana asifiwe. Baada ya wewe kuyaweka hayo mawazo, shetani anachomeka ugonjwa mara moja. Hakuna ugonjwa unaotokaga kwa Mungu. Bwana asifiwe. Magonjwa mengi anayatengeneza shetani. Magonjwa yanatoka kwa Mungu mara nyingi inakuwa ni mapigo. Nitakuagizia tauni, na hapo ni kama tu umeshindwa kuitii amri ya Mungu. Kwenye Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo magonjwa mengi tunayasababisha sisi wenyewe. Presha inapokuja inafungua magonjwa mengine mengi, ikiwemo kisukari, pumu, magonjwa mengine mengi hata siyajui majina yake. Ndio maana tunakuwa ni watu, watoto wanakuwa waeleweki na wazazi wanakuwa ni wagonjwa. Sababu ni malezi ya hovyo tuliyolea watoto. Na baada ya hapo magonjwa yanapozidi inasababisha kifo. Na hiyo ndio mfumo mzima tunaoishi leo. Wakati mnakuja Marekani, mnawalea watoto kwa kuwadekeza sana. Wanapokuwa watu wakubwa wameanza kuzini na Black America, wameanza kuvaa kama Black America, hadi kuongea wanaanza kuongea kama Black, kama wa Africa Americans. Baada ya nyinyi kuona hivyo, mnaona kwamba inakuwa ni kero, bora ningekufa. Chanzo ni nani? Sababu ni nani kama sio wewe? Ninajua kuna wale ambao wanapitia haya ninayoongea, lakini pia ninajua kuna nyie ambao bado mmelealea nyie watoto, mmezaa watoto wa kwanza, mnataka kuwalea kwa namna ambayo mnayojisikia nyie. Nishawambia dekezeni sana watoto, lakini kesho kesho kutwa mtalia sana. Hivyo nikushauri nikusomea kwanza Ibrania. Leo sitaki nikusomee somee maandiko mengi leo, sitaki nikuvuruge kichwa. Ibrania ngapi? 12. Ibrania 12 mstari wa ngapi? Mstari wa 6 hadi 7. Anasema, maana yeye ampendaye Bwana, maana yeye ampendaye Bwana ampenda. Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudia, naye umpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa twastahimili. Mungu awatendee kama wana na ni wa, na ni, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Huyu Paulo anawaandikia Waebrania kwamba Mungu yule anayempenda anampiga alafu anamrudia tena. Bwana asifiwe. Mfano akina Paulo walipigwa mapigo ya hatari akarudiwa tena. Akina sisi hapa tulipigwa tukarudiwa tena. Sasa hata kwa wewe mzazi, maana ukija kuangalia lengo la kupiga mtoto, lengo la kumfokea mtoto si kana kwamba anamchukia.
Ni kwa sababu unamtaka akae kwenye njia impasayo. Na kama ni mzazi usiyoweza kumkaripia mtoto, wewe ndio mharibifu wa mtoto wako. Usije ukalaumu mapepo, shetani. Kama tu ni mzazi usiyeweza kumfokea mtoto endapo anatenda yaliyo mabaya, wewe ndiyo mharibifu wa kwanza wa mtoto wako. Usije ukamlaumu shetani, ukalaumu mapepo. Vitu vingine shetani mwenyewe anatuangalia tu, anasema nyie kwa hili mnanizingizia, kwa sababu ni wewe mwenyewe. Bwana siwe. Kwa hiyo nilichotaka kuja kuzungumza ni wazazi, leeni watoto kwenye njia sawasawa, lakini pia muwasogeze sana watoto karibu na Mungu, maana duniani nje na Mungu hakuna elimu nyingine yoyote, na anaweza akaelimika mengi, lakini ni vigumu sana kubadilika na kuelekea kwenye kitendo cha utu, maana Biblia na neno la Mungu linafundisha utu, mtu aishije na watu. Elimu, najua elimu ni kutengenezewa tabia, lakini Biblia inakwambia uishije na watu wengine. Watumishi wa Mungu wanakwambia uishije na watu wengine. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.